Yaani umeimba mpaka sauti kule nje imepotea potea.
Crusade, crusade, maneno sauti imeisha.
Karibu sana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mtumishi, ni kama mahali ambapo unaenda kila siku neema inaongezeka. Maana the way ulikuwa hapa last time sio vile ambavyo umekuja.
Amina. Eh,
Naona umekuja na neema ambayo imezidi zaidi.
si Yesu anapamba, amenipamba.
Siri ni gani kando na Yesu?
Hata we unang'aa tu vizuri mbona.
Lakini sikufiki kabisa.
Neema ya Mungu, Mungu apokee utukufu.
Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari ya uzima na huduma.
Njema, Bwana amekuwa mwaminifu, tunamshukuru Mungu.
Aha, pole kwa mkutano, najua ndio ukachelewa kule nje.
Ya. Ya, samahani sana wasikilizaji, tumechelewa kidogo, ila lakini tumefika.
Mhm. Amen.
Wazungu wanasema better late than never.
Mhm. Waswahili nao wanasema kawia ufike.
Basi ndio hivyo.
Karibu msalimie msikilizaji, labda kuna yule amekuwa akisubiri sana sana. Msalimie kabla tuingie katika mazungumzo yetu jioni ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa ndugu zangu, wanangu, Wakenya wote na mlio nje ya Kenya, basi tumejaajaa hapa usiku wa leo na mtumishi wa Mungu Pastor Mandi ili tuweze kukuhudumia.
Amen. Mhm. Amen.
Asante.
Amen.
Yeah.
Karibu sana. Ni kitambo sana tangu tulipokutana mara ya mwisho, japokuwa nimekuwa nikikuona kwenye mikutano, sijui safari inaendeleaje.
Sijashindwa na safari na sijakaa kando, bado ninaendelea na safari ya kumtumikia Mungu.
Mhm. Aha. Bado upo kwenye safari.
Na niko kwenye safari na Bwana amekuwa mwaminifu, tunaendelea kuhubiri Injili.
Aha. Amen. Aha.
Basi jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Ni miaka mingi sana tangu ulipoanza huduma, miaka ile ya nyuma, wengi wanakujua kuanzia ulipo umenitoa shimoni.
Yeah. Mm-hmm.
Safari ikawa ndefu tu na mahali ambapo umefika, wengi ambao mlianza nao, wengine wakabaki nyuma, wengine wakarudi nyuma, wengine wakaachia njiani wakakaa kando.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siri ni gani, mtumishi wa Mungu?
Yaani kwa kweli safari hii inataka unyenyekevu na kumtegemea Mungu.
Mhm. Amen.
Hii safari si ya kujipiga kifua.
Mhm.
Siku zote ushuke chini ili yeye Mungu ainuliwe.
Mhm. Ah, aha.
Ukifanya hivyo basi Bwana atatembea na wewe, maana anamuinua mnyonge na anawaibisha wenye viburi, wenye nguvu, wanaojiona kana kwamba wana nguvu, anawashusha wenye viburi.
Mhm. Amen. Aha. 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 Aha.
Lakini ukishuka, yeye atakuinua tu.
Amen.
Kwa hivyo siri ni kushuka, yeah.
Aha. Kushuka tu chini.
Kushuka chini, kumtegemea Mungu, na ndani ya moyo wako isiwe ni wewe unataka kujitangaza, wewe mtangaze Yesu.
Mhm. Aha. Amen.
Ukimtangaza aliye juu naye atakutangaza.
Aha.
Ukimwabudu aliye juu naye atakuvuta kutoka chini akuweke juu.
Aha. Amen.
Yeah.
Siri pia ya kitu kingine ambacho umekuwa ukifanya sana, kuna wale ambao wakianza anafanya tu nyimbo moja inakuwa hit kubwa sana, ni basi hatawahi kusikika tena.
Mm-hmm.
Lakini Anastacia tunayemjua tangia miaka ya nyuma, kila kazi unapoiachilia inapokelewa vizuri, kila kazi unapoiachilia inapokelewa vizuri. Yaani siri pia hapa ni ipi?
Mm-hmm.
Kwa sababu unajua wapo wengi sana wanasema natamani pia nifikie hapo.
Kuna changamoto nyingi katika huduma. Unajua mtu akiwa kama mtu yeyote akiwa hana kitu anakuwaga mnyenyekevu sana.
Aha. Mhm.
Ukitaka kumjua mtu ni saa ile amepata hela.
Aha.
Mtu akipata hela tu utajua trukala zake, tabia za mtu utamjua. Wengine wako makanisani kwa sababu hawana hela, lakini kuna mwingine akipata hela kanisani hutamuona.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
Na ndio maana Mungu kutubariki inakuwa ni changamoto, maana anatupima sana.
Aha.
So kuna mmoja anamuomba Mungu, niinue kwenye huduma, niinue kwenye sehemu fulani.
Aha.
Anainuliwa tu kwa wimbo kamoja. Anapoinuliwa tu anamuona sasa yule mchungaji kama si kiwango chake, lile kanisa analoshiriki sasa stahili kuwa pale, ni kiwango cha chini.
Aha. Aha. Aha.
Anaanza kuwaonyesha watu mimi niko level nyingine, na ndio wimbo mmoja tu.
Aha.
Kumbe wimbo ule ulikuwa ni mtihani, test, lakini ana fail test kwa sababu ya kiburi, kwa kupitia kwa wimbo mmoja.
Ah. Aha. Aha.
Mungu hakuamini tena, maana test moja tayari umeshaanza kutuonyesha vituko, atakupatiaje nyingine ya pili?
Aha. Hapo hata simu ashike kabisa.
Hauaminiwi tena na Mungu. Sasa inakuwa changamoto.
Aha.
Bado narudi pale pale, siri ni kushuka chini, mwache Mungu ainuliwe yeye, atukuzwe yeye.
Aha. Aha. Amen. Ukimwacha. Mhm.
Wewe ubaki kawaida tu.
Mhm.
Yeah.
Wow, hiyo ndio siri kubwa sana.
Mm-hmm.
Amen. Swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza sana, na najua nisipouliza hili wengi watakuwa na aniambia mtumishi, bwana hapo umetubwaga kabisa. Ni kwamba wengi wanapenda sana nyimbo zako, lakini ilifika muda kwenye YouTube hazipo tena, akaunti yako ipatikani tena.
Mm-hmm.
Watu wanajiuliza ni kwamba Anastacia ameamua vingine, ameamua kutoa nyimbo zake zote hapo anze zero. Tueleze ilikuwaje kuhusiana na YouTube channel yako, maana nyimbo hazipo tena kwenye YouTube.
Asante mtumishi wa Mungu kwa swali hilo.
Mhm.
Unajua siku zote ukiwa na impact kwenye ulimwengu wa roho unakuwa wanted kwenye ulimwengu wa kuzimu.
Mhm. Naam. Mhm.
So unaelewa tena.
Naam.
So nyimbo zile zimehudumia mioyo ya watu na maisha ya watu.
Aha.
Akaunti yangu ilikuwa hacked na ikawa deleted.
Mhm. Mhm.
Sababu za akaunti hiyo kuwa hacked sijawahi jua mpaka leo, na tumefuatilia, wanasema nimekuwa Nimezuiliwa kufungua account nyingine tena siku zote nisiwahi kufungua account, lakini pia Mungu amenisaidia.
Mhm. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Niko na YouTube channel nyingine nimeanzisha na nitakuwa nina upload nyimbo zile moja baada ya nyingine.
Mhm. Aha. Aha.
Unaweza tusizipate zote, lakini ninaomba tu wewe unayependa huduma hii, kama imewahi kukuhudumia hata siku moja ikakubariki, ninaomba tu uingie kwa hiyo channel yangu mpya uweze tu kusubscribe, maana jina sasa imebidi nibadilishe, natumia Anastacia Kiatu Kivue, ndio nimefungua nayo channel mpya.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
So ni hivyo, imekuwa changamoto, lakini nyimbo, shetani unajua amekosea, nyimbo ziko ndani ya mioyo ya watu.
Aha.
Yeye amefuta channel akifikiri amenipiga, amenimaliza.
Mhm.
Mi ni mbegu ya Mungu, siwezi kufa.
Aha.
Hata ukanitupa pale bado nitamea, kwa sababu ninamtegemea Mungu ambaye hafi, ndio anayekaa ndani yangu ni mkuu kuliko wa duniani.
Aha. Amen. Aha.
So hiyo channel imefungua, ninaomba tu uingie pale, subscribe pale kwenye ile kengele, sijui ndio inakuwaga hivyo eh?
Mhm. Aha. Aha. Pale kusubscribe. Aha.
Unafinya ile kengele pale, na kama utakuwa umeona lile neno limeandikwa subscribe, basi bonyeza pale, tayari utakuwa umesubscribe kwenye hiyo channel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nisaidie ili niweze kuwafikia wengi kwa njia rahisi, maana Mungu ameweka huduma ndani yangu niweze kuwahubiria wengi, na pia kila nitakapokuwa nikiweka nyimbo zingine mpya utakuwa ni wa kwanza wewe kuziona, na kisha una share pale, maana kuna wimbo nimeutoa mpya unaisema ya kwamba title ya wimbo ni Mbingu Zimesema.
Mhm. Aha. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Mbingu zimesema.
Ya Mbingu Zimesema, huko na siku mbili tu huo wimbo ni mpya kabisa.
Amen. Utakuwa ukitueleza mengi zaidi kuhusiana na huo wimbo, nitakuwa pia nikiucheza hewani. Kwa hiyo tangu akaunti ilipokuwa hacked, kufuatilia fuatilia haukuweza kupata sababu za ile akaunti kuwa hacked ama ni nani ambaye labda aliweza kuhusika?
Nimepata sababu chache.
Mhm.
Inasemekana mtu alihack Google account yangu na akaitumia kufanya biashara mbaya ambayo mpaka saizi sijajua ni biashara gani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo watu wa YouTube wameniban from opening another account, yani siruhusiwi kufungua YouTube channel, lakini nimetumia account nyingine tena, tumeweza kufanikiwa kufungua, so inaendelea vizuri, ni mpya, ina siku mbili tatu hivi.
Mhm. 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 Aha. Aha. Aha.
So hizo ndio sababu, lakini sijajua sababu yenyewe walio hack na walitumia kwa biashara gani, sijawahi kuelewa, ila hainishtui mimi, maana nimeitwa kutumika.
Aha. Aha. Mhm.
Nilimtumikia Mungu wakati hakuna mtu ananijua, wala hayo mama social media sikuwa ninayajua,
Amen. Aha. Wakati ule sidhani kama zilikuwa miaka ile ya nyuma.
hata kwanza hazikuwepo, lakini bado Mungu tulimuhubiri kwa moyo, na ajenda ilikuwa ni kumhubiri Yesu, na yeye alitutangaza tu wakati hakukuwa na mtu yoyote wa kututangaza, yeye alitutambulisha kwa watu.
Aha. Mhm. Mhm. Amen. Aha. Aha.
Kwa hivyo hainibabaishi, ninayemwabudu ninamjua, si babaiki.
Aha. Mhm. Aha. Amen.
Amina.
Kwa hiyo watu wasubiri kwamba kwa hii akaunti yako mpya nyimbo zitakuwa ukiziupload zile ambazo ni za kitambo na hizi ambazo pia umefanya juzi juzi.
Ndiyo, ndiyo.
Amen. Labda kwa muda gani hivi? Kuna shabiki mmoja hapa huwa anaulizia ile nyimbo sana ya Tulaaniwi, itakuwa lini?
Ehe.
Maana labda amekuwa akitafuta haipati.
Nitajitahidi, niko nazo audio zote, nitaziupload hivi karibuni.
Aha. Aha.
By next week nitakuwa nimeanza kuupload kadhaa kadhaa, so msiwe na wasiwasi.
Aha. Amen.
Amina.
Wow. Asante msikilizaji, tuko naye Anastacia Kaki Mukabwa tukiwa naye ndani ya studio. Iwapo labda kuna swali ambalo uko nalo, wacha tusikilize hii kazi yake mpya kabisa, kisha baadaye nitakuwa nikirejea kukupa nafasi useme naye kwa swali lako lolote lile. Mbingu Zimesema ni nyimbo yako mpya kabisa.
Ndio mpya kabisa.
Tugusie kidogo tu, tuimbie kabla hata tueleze machache kuhusiana na hii nyimbo.
Huyu Mungu amesema ndiyo kwako, nani aseme hapana? Yoyoyo yelelelelele. Ni mbingu zimesema, nani aseme hapana? Mbingu zimesema ndiyo, nani aseme hapana?
Unapaa kama tai, viwango vyako vimeongezeka.
Mbingu zimesema ndiyo, nani aseme hapana?
Unatetewa Leo
Ni vigelegele, leo mbingu zimekubali, unavikwa Kama yuko tumuone. Nani akatae? Nani, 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 nani? Kushindana na Mungu. Hey! Mbingu zimesema juu ya maisha yako. Usiwe na wasiwasi, mtegemee Mungu. Sikia hiyo. Haya ni majira yako. Leo unaheshimishwa na mbingu, ndugu yangu. Umewekwa muhuri na Mungu, hakuna wa kupinga, no, no, no. Umechaguliwa na Mungu wewe, nani aseme hapana? Sasa futa machozi, maombi, nani anasema hapana?
Mbingu zimesema ndio kabisa.
Yelelelelele.
Ah, hii nzuri sana.
Safi sana, utukufu kwa Yesu.
Nani ambaye atasema hapana?
Hapo sasa.
Hii umeiandika katika mazingira gani? Ilikuja wakati gani? Je, ni kwenye ndoto? Ilikuwa ni kwenye maombi? Ulikuwa unahudumia watu? Ilikuwaje wakati unaandika huu wimbo?
Wimbo huu nimeuandika nikiwa kwenye maombi.
Aha.
Baada ya kutoka kwenye mfungo.
Aha.
Nikawa ninamuuliza Mungu kwa sababu ya vitu fulani.
Mhm.
Na baada ya Mungu kuvijibu, baada ya kimoja na kingine, niliona, nikasikia ndani ya moyo wangu mbingu zimesema ndio.
Aha. Mhm.
Kwanza ulikuja kabla sijajibiwa.
Aha.
Kabla sijajibiwa ujumbe huo, yani baada ya maombi nikasikia moyo wangu amani.
Aha. Aha.
Yani kama mbingu zimekubali, Mungu ameshakubali.
Aha.
So wimbo huo nilianza kutengeneza baada ya Mungu kuja kunitendea yale Mungu nitamani anitendee, basi ndio wimbo huu nikaamua ku release.
Mhm. Aha. Ukiona mpaka umeweka kwenye nyimbo ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana. Kipi hiki ambacho kimefanya mpaka ukaambia mbingu zimesema ndio? Nani ambaye atakataa hapa?
Yesu wa Nazareti.
Maana lazima kilikuwa ni kitu ambacho kimefanya mpaka moyo wako ukaguswa kwa undani kabisa.
Nilikuwa tunaombea safari ya dada yangu ambaye alikuwa anatamani Mungu amfungulie mlango.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa safiri kwenda nchi za nje. Na safari ile ikawa ni ngumu sana, imekataa.
Aha. Aha.
Tukawa tumemtafuta Mungu miaka 5, safari imekataa, visa haipatikani.
Miaka 5. Aha.
Kila kienda na kuwa denied, kila kienda na kuwa denied.
Mhm.
Yani, hey, ilibidi sasa kuingia kwa maombi ya kumlilia Mungu sana.
Mhm. Mhm.
Na baada ya yale maombi nikasikia moyo umepewa amani, nikamwambia nahisi kama mbingu zimesema ndio.
Aha. Aha.
Ndani ya moyo wangu nasikia amani sana.
Amen.
Mbingu zimesema ndio.
Aha.
Akaniambia kweli, acha tuone.
Aha. Mhm.
Basi hapo ndipo nilipoanza kutengeneza huo wimbo.
Aha.
Na kweli Mungu amekuja akakamilisha hiyo safari, alisafiri saizi yuko Jerumani ameenda.
Aha. Amen.
Basi ndio nikaamua ni release huo wimbo.
Amen.
Mbingu zimesema ndio.
Amen.
Nani aseme hapana?
Hamna kabisa wa kusema hapana.
Hakuna tena. Na visa ilitoka.
Aha.
Nikipigiwa simu nikasema nilikwambia mbingu zimesema ndio.
Aha.
Umeona?
Amen.
Yeah.
Abarikiwe sana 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 akiwa kule.
Mungu.
Wacha tupokee simu chache kutoka kwa msikilizaji kabla tuweze kumalizia. Msikilizaji, nambari zangu zote za simu ziko wazi. Iwapo labda kuna swali ambalo ungependa kumuuliza Anastacia, namba zangu ni 2 0722 479800 na pia 0733 579800. Unakuwa tu mchache wa maneno, maana leo huwa ni siku ya ushauri kwa wanandoa, na upande mwingine namuona mchungaji anasema wewe Mandi wewe lakini zote ni huduma. Baraka FM, hello.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Amina.
Ongea na Bikeni kati ya Mbegani.
Karibu zungumza na Anastacia hapa.
Anastacia, jambo.
Jambo, Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Unaendeleaje dada yangu?
Naendelea vizuri sana, nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Huwa nafuatilia sana nyimbo zako, nazipenda.
Amina.
Mungu akubariki sana. Kwanza hiyo nyimbo mpya hiyo, Mungu hizo zimefunguliwa.
Aha.
Ehe.
Eh,
Mbingu zimesema.
imenijenga sana.
Amen.
Amen.
Yaani hata kama una shida fulani, unajiona umeenda mahali pengine.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio roho kabisa ya kujitabiria na ndio milango itafunguka.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Nyimbo hiyo nimeipenda sana na yaani Mungu alikutangulia.
Amen.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Asante.
Asante. Baraka FM, hello.
Yule mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana, habari ya uzima.
Amen, niko mzima. Huyu ni Tabi wa Kongowea.
Karibu sana Anastacia huyo hapa.
Karibu.
Amen. Anastacia, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo nimefurahi kusikia sauti yako.
Karibu sana my dear.
Amen. Kuna wakati ulikuja kanisani lakini sikuwepo, nikasikia vibaya kweli.
Pole pole.
Lakini nashukuru Mungu leo nimekusikia. Sasa kuna kitu nilikuwa naomba kwako. Nilikuwa naomba Mungu anijalie hiyo neema pia mimi nitoe nyimbo zangu. Nimeziandika lakini bado, lakini nilikuwa naomba hiyo neema inijalie pia mimi nitoe zangu.
Amina. Na mbingu ziseme amina kwako katika jina la Yesu.
Haya. Amen.
Milango ifunguke.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Shukran sana. Baraka FM, hello. Samahani, naona yako imekatika, lakini hata hivyo ukijaribu tena utakuwa ukinipata. Baraka FM, hello.
Amina. Ujambo?
Salama wa mbingu zimesema ndio,
Mbingu zimesema kabisa.
hadi nimekubali.
Futa machozi, simama, jivike nguvu, maana Bwana amesema ndiyo.
Amen.
Amina, asante. Amina.
Amina, asante, ubarikiwe sana ndugu yangu. Baraka FM, hello.
Halo mtumishi Mandi.
Karibu sana ndugu yangu.
Anastasia.
Bwana asifiwe.
Nimesikia raha, nimefurahia sana, nilikuwa tunakungoja, ni vizuri kufika mapema, lakini tunakungoja kwa hamu na gamu.
Nisameheni kwa kuchelewa, mbingu zimesema ndiyo, tumefika. Asante.
Mimi huwa nikikusikia unaongea kama hivyo, huwa nasikia raha, amani sana. Nikikumbuka ule ushuhuda wako ulioniambia kwamba majambazi walikuja akakuvamia.
Ah, okay, yeah.
Kwa hiyo nikikumbuka ushuhuda hizo nyimbo naimba, huwa nasema Mungu acha apewe sifa.
Amen.
Kweli kuna Mungu.
Kabisa, asante.
Amen.
Naomba tu Mungu atukuzidishie zaidi hapo.
Amen, asante.
Amen. Wow, shukran sana. Baraka FM, hello.
Hello Baraka FM.
Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mama Anastasia, habari za siku nyingi jamani.
Mzuri sana.
Mimi ni msikilizaji wa kitambo,
Mhm.
Ehe.
lakini kuna wakati mlikuwa watuandalia makongamano ya kina mama
Mhm.
pale Elim Church, na kuna wakati ulikuja pale Baptist Church pale Chuda.
Mm.
Mhm.
Ehe.
Sijui kama siku hizi unafanya, kwa sababu zinatuinuanga sana, kando na uimbaji tu peke yake, hizo kongamano zinatuinua.
Mhm.
Okay.
Lakini nakupongeza kwa nyimbo zako, kweli zinafariji,
Amina, asante.
zina mafunzo ndani yake,
Amen.
Amen.
na ninaamini siku moja tu zitatufikisha katika ufalme wa Mungu sote.
Amina, asante.
Amen.
Kwa hiyo ubarikiwe sana.
Amen.
Nawe pia asante.
Amen. Anastasia, zipo simu nyingi sana sana sana. Tukiamua kupokea, tutaenda mpaka saa 6 kabisa.
Nimenotice ni nyingi sana.
Umetupatia mbingu zimesema ndio.
Yeah.
Tusubiri nini kutoka kwa mama yetu? Labda kama hayo makongamano, kunayo mipango kama hiyo. Mipango yako ni gani kuhusiana na huduma yako?
Mipango yangu kama vile amesema makongamano ni muda sijafanya Mombasa, especially hawa ya ladies eh.
Aha. Aha. Mhm.
So ni kulingana na matamanio pia ni vizuri nisikie mnasemaje, bado mnanihitaji ama mmeshachoka.
Aha.
So kwa ajili ya hiyo request nitajipanga, Mungu atanisaidia, alafu tuone kuna kuaje.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Lakini sana pia nimebase kwenye crusades nowadays, ambazo ndio nazihost sana, maana nimeitwa pia kama soul winner.
Aha. Mhm. Aha.
Mungu ameweka huduma ya kuwin souls kwa watu, kuwatoa kule kwa shetani na kuwaleta kwa ufalme wa Mungu.
Aha. Aha.
So hilo eneo lingine pia nitalishughulikia.
Aha.
Bado nahubiri Injili, ninaimba, ninahubiri, mimi nakuwaga mhubiri pia na nasaidia pia.
Aha. Aha. Amen.
Wakati mwingine naenda kwenye orphanage home nasaidia, na wakati mwingine pia tukiwa kwenye makrusade zile tunapeana kama mavyakula vile sukari nini, tunawasaidia wale wakongwe, wazee wale wakongwe tunawasupport pale.
Aha. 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 Mhm. Aha. Aha. Aha.
So ni vitu vingi ambavyo bado ninavifanya na vyote ni kwa utukufu wa Bwana.
Aha. Aha.
Amina.
Amen. Kwa hiyo tusubiri kwamba mipango ipo mingi tu.
Mingi.
Aha, ambao utakuwa ukifanya fanya yote hayo.
Yeah.
Amina. Asante sana, najua muda kwetu yapo mengi tu ningetamani tuweze kuendelea kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda wetu, nataka uzungumze na shabiki zako kule nje, labda uwapatie maneno yako ya mwisho.
Yaani kwanza niitie msisitizo, chaneli yangu ilihakiwa na ikafutwa.
Mhm. Aha. Aha.
Nimefungua chaneli mpya na siku 2-3.
Aha.
Ninaomba ushirikiano wako ili chaneli hii ikaweze kukua.
Aha. Mhm.
Ninaomba tafadhali kwa unyenyekevu sana, chukua simu yako, ingia pale kwa YouTube.
Aha. Mhm.
Jina langu la akaunti yangu mpya ni Anastacia Kiatu Kivue.
Aha. Aha.
Naomba tu subscription yako pale, usubscribe kwa hiyo channel.
Aha.
Kwa kweli nitamshukuru Mungu.
Amen.
Neno ambalo nataka nikuache nalo ni moja.
Aha.
Napenda sana kitabu hicho, kinanibariki.
Mhm.
Ayubu, Job 14 from verse 7 to 9.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Inasema yapo matumaini makubwa.
Aha.
Yaani matumaini makubwa, sio matumaini madogo.
Aha.
Na si ati yapo matumaini, yapo matumaini makubwa kwa mti uliokatwa.
Aha. Aha.
Maana kwa harufu ya maji utachipuka tena.
Aha. Amen.
Huo ni ujumbe wa maisha yangu, maana nilikatwa lakini Mungu amenichipusha tena.
Aha. Umechipuka tena.
Haijalishi shetani amekukata wapi, iwe ni kazi imeisha, ama kuwe kuna vita unapitia, kuna changamoto, labda pale ulipo unanisikiliza ni mgonjwa, labda kuna hali unapitia imekushusha moyo.
Aha. Mhm.
Nimekuja tu kukwambia usikate tamaa, madamu hujakufa unaishi, basi usitoe matumaini yako kwa Yesu.
Aha. Aha.
Weka matumaini kwa Yesu, ukimtegemea yeye utachipuka.
Mhm. Aha.
Yaani kuchipuka ni lazima, utachipuka, hilo tatizo litaisha, sio la muda.
Aha. Amen. Amina.
Ninakutabiria usiku wa leo, mbingu zimesema ndio, ziseme ndio kwa hali yako, kwa kilio, yale machozi yafutwe, aibu iondolewe, na Mungu akupeleke viwango vingine, milango yako ifunguke katika jina la Yesu.
Mhm. Amen.
Asante.
Kuna swali moja ambalo wengi wanajiuliza kule nje. Hivi mimi nikitaka kufanya kazi na Anastacia nahitajika nini ama taratibu ni zipi
Kazi kama ipi inategemea.
kufanya kolabo naye?
Kazi ya kolabo lazima nikujue wewe ni nani na umeokoka na malengo ya hiyo kolabo ni nini.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Kwa sababu watu wanasema mi nataka unishike mkono, nataka niimbe na wewe nijulikane.
Aha.
Mi siinui mtu.
Aha.
Unaona tayari malengo ni mabaya, lakini malengo yakiwa ni kumuinua huyu Yesu, basi Bwana akisema na moyo wangu ya kwamba nimshike huu mkono tufanye hii kazi, tumtukuze Mungu, basi kazi inakuwa rahisi.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Lakini ukija kwamba nikiimba na Anastacia nitainuka, uinuki.
Aha.
Hata mimi mwenyewe siinui, sina uwezo wa kumuinua yeyote.
Basi umelijibu vizuri kwa wote wote ambao walikuwa wanauliza hilo swali. Shemeji yetu anaendeleaje?
Shemeji ya jambo ni mzima, nitamsalimia.
Amen, msalimie sana. Shukran kwa kuja katika studio zetu. Nakutakia kila laheri katika huduma yako. Kuna watu wanajiuliza Anastacia atakuwa sehemu gani, labda kwa mkutano wikendi hii.
Weekend hii niko pale Kiembeni kwenye kanisa la Soul Harvest Church.
Aha. Aha, aha.
Ule uwanja unaitwa Mola, sijui Mola something hapo.
Aha. Aha. Aha.
Kuna uwanja pale.
Kwa hiyo utakuwa pale sehemu za Kiembeni.
Kiembeni hapo Kiembeni mwisho wa lami kuna uwanja hapo mkono wa kulia.
Aha. Mhm. Mhm.
Jina ndo kidogo lime wacha tuangalie tutakujibu. Karibuni kwenye huo mkutano.
Aha.
Tuko pale mimi Loma, uwanja wa Loma, thank you, uwanja wa Loma.
Mhm.
Tuko pale na Malkia mama yetu mtumishi wa Mungu, Malkia wa nyimbo za Injili Mama Salome Mavindo.
Aha. Aha. Amen.
Tuko naye pale na mkutano umeandaliwa na Bishop Gilbert Rua wa kanisa la Soul Harvest Kiembeni.
Mhm. Aha. Mhm.
Karibuni sana.
Amen.
Bishop Mathole ndio anahubiri mahali pale.
Aha.
Na karibuni sana.
Amen. Asante. Mbarikiwa sana, muwe na wakati mwema pale kwenye mkutano. Inua zaidi na zaidi katika huduma ambayo unaifanya.
Amina.
Amen.
Asante kwa kuni host, ubarikiwe sana.
Shukran sana. Amen.
Amina.